Once again, welcome. Taarifa ya hii leo ni kuhusiana na mtangazaji maarufu anayefahamika kama Rashid Abdallah, mnaomfahamu wengi, anaandalia taarifa zile za jioni kila wikendi pale katika runinga ya Citizen TV akiwa na mpenzi wake yule Lulu Hassan. Hata hivyo, kuna picha ambayo mtangazaji huyu Rashid Abdallah aliweza kuipost pale katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na katika picha ile kama unavyotazama kwenye screen yako, jambo ambalo liliweza kuvutia watu wengi na kuzua gumzo ni maandishi ambayo yaliweza kuandikwa katika shati ambayo aliweza kuivaa katika pakio hilo lake la Instagram. Tukiangalia maandishi yale katika shati yake Rashid Abdallah ambao yaliweza kuvutia hisia za Wakenya na kuzua gumzo mtandaoni. Nikisoma shati ile iliweza kuandikwa my, ikachorwa pale kalamu ya wino pen, na ikaendelea pen is bigger than yours, yani my pen is bigger than yours. Lakini ukiangalia vizuri katika shati ile, neno pen na neno is limeweza kuachanishwa na nafasi ndogo, na ukiangalia kwa umakini is ziko mbili, basi ile inasomeka kama vile my penis. Penis ni sehemu nyeti za mwanamume kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, Rashid Abdallah baada ya kupakia pakio hili ama picha hile katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Wakenya wakubaki kimya, wengi waliweza kumlaumu na kuuliza Lulu Hassan alikuwa wapi wakati Rashid Abdallah akivaa shati yenye maandiko kama haya. Na hata hivyo, wengine pia wakaweza kucheka na kufurahishwa na maneno yale yaliyoandikwa katika shati ya mwanahabari huyu maarufu wa Citizen TV. Nikiangalia caption pale aliyoweza kuiandika chini ya picha ile aliyoweza kuipakia mwanahabari Rashid Abdallah, aliandika hivi: hashtag sisemi kitu, nikisahau nalia, nikikumbuka nacheka. Hata hivyo, Blessing Queen J pale alienda direct na kucomment what I saw first may I laugh in a way that pleases God, yani nilichokiona acha nicheke katika njia itakayoweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Mwingine hapa kwa jina la Masi Ouma aliweza kukomenta akisema, halafu Lulu amenyamaza tu na kukubali uvae hiyo t-shirt, na kuweza kuendeleza na emoji ya kucheka pale. Mwingine hapa kwa jina la Asugad Duncan aliweza kukomenta akisema, unapendeza kaka, ila nimevutiwa na maandishi yaliyo katika shati lako. Kizazi cha leo twaelewa masuala ya kalamu kivyengine. Hayo ni maoni yake Duncan. Mwingine hapa aliweza kusema, ni mimi nimeona vibaya ama neno hilo ni pen is. Yani sehemu nyeti kwa wale wasiofahamu maana yake. Mwingine hapa kwa jina la The Unique Fund alisema, shati yako inaniletea shida ya matamshi. Mwingine aliweza kumtag Lulu Hassan akimwambia na umenyamaza tu. Mwingine alisema chonjo, wengine akacomment sawa bana. Wengi walionyeshwa kufurahishwa na post yake Rashid Abdallah na maneno yaliyoweza kuandikwa katika shati yake Rashid Abdallah. Mimi binafsi sisemi kitu na sina la kusema kuhusiana na pakio lake Rashid. Lakini je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, unadhani ni vizuri kwake Rashid Abdallah kuweza kupakia shati ama kuweza kuvalia shati yenye maneno kama haya na kupakia katika mtandao ule wa kijamii? Je, lako ni lipi la kusema kuhusiana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.